Sifa za Mungu. 14. Kujitenga. Mungu ameumba kila kitu kizuri katika ulimwengu huu ili tuwe wenye furaha, afya nzuri, chakula kitamu, upendo na urafiki, uzuri wa mazingira asili na uwezo wa akili ambao unatuwezesha kufanya vumbuzi na kuunda vitu vipya kwa ajili ya kuboresha maisha yetu. Tunapaswa kutumia fadhila zote za Mungu na kumshukuru kwa ajili ya furaha ya uhai. Lakini sharti tuwe waangalifu tusivipende sana vitu vya ulimwengu. Roho yetu lazima iwe huru wakati wote, mithili ya ndege mwenye nguvu, ziruke katika mbingu ya utakatifu. Inasikitishaje kama ndege anabaki chini juu ya udongo, asiweze kuruka kwa sababu ya kuvipenda vitu vinavyomzunguka. Hebu tukariri teuzi lifuatalo. Fahamu kwamba pambo lako la kweli linajumuishwa na upendo wa Mungu na kujitenga kwako kutoka wote ila yeye. Bahul. Hadithi. Siku moja watu wawili, marafiki wa muda mrefu, walikuwa wanajadili masuala ya kiroho wakati wa kinywa chai. Sasa mmoja kati ya watu hawa alikuwa amekusanya utajiri mkubwa katika maisha yake na alikuwa hana mahitaji yoyote. Yule mwingine alikuwa na mali kidogo. "Mimi ningependa kufanya ziara ya kwenda nchi takatifu," alisema yule wa pili kwa rafiki wake tajiri. Mtu wa kwanza alimjibu bila kusita, "Hili ni wazo zuri ajabu. Nitakwenda pamoja na wewe." Walirudisha vikombe vya chai mezani na waliinuka mara moja na kuanza safari kuelekea nchi takatifu. Wao walikuwa wanatembea kwa muda mfupi tu ambapo usiku ulianza kuingia. Yule maskini zaidi alipunguza mwendo na halafu alisimama kabisa akisema, "Rafiki yangu, hebu turudi nyumbani kwetu kupitisha usiku. Itakuwa raha zaidi na tunaweza kuanza upya kesho asubuhi." "Lakini kwa nini turudi nyumbani?" Yule mwingine alijibu. "Sisi tuko safarini tunaelekea nchi takatifu." Hata hivyo, rafiki yake hakuridhika. Nchi takatifu ni safari ya mbali kwa miguu, yeye alijaribu tena. Angalau acha nikamchukue punda wangu ambaye nisingependa kuwaacha nyuma. Basi rafiki tajiri alimwambia yule mwingine, "Pengine wewe hustahili kusindikizwa kwenda katika safari hii. Mimi kwa furaha nimeacha na kutelekeza mali zangu nyingi, farasi, ardhi, mavazi mazuri, lakini sihisi kuwa nimepoteza kitu. Kwani kuna fadhila ipi kubwa zaidi kuliko kutumia hata dakika moja katika nchi takatifu? Na wewe huwezi kumwacha hata punda wako nyuma." Kwa masikitiko, yeye hakuweza kuachilia mali yake moja yenye thamani. Na kwa hiyo aliondoka, na rafiki yake aliendelea na safari yake kuelekea nchi takatifu na kamwe hakutazama nyuma. Fahamu kwamba pambo lako la kweli linajumuishwa na upendo wa Mungu na kujitenga kwako kutoka wote ila yeye. Bahul.